Ingelikuwa hapa tunazungumza kama sio Ihefu Matokolo togea kule mkoani kwao. Sasa hizi tulikuwa na unbeaten zaidi ya 65 70. Tunaenda kukamilisha hata unbeaten 100. Ila wametuharibia, ndio maana tunasema kuna usiku wa kisasi.
Ndio huo nilikuwa nataka tuufuate unaokuja. Ni kama mnachukulia Ihefu kama maadui fulani ambao sio kwenye mpira tu. Kuna kitu wamewapotezea hivi.
Kwanza nikwambie kitu kimoja, yani wale kwanza sisi tuna, yani mimi mwenyewe hapa nina, mimi mwenyewe nina chuki rohoni na Ihefu. Yaani hiyo naongea hadharani. Nina chuki moja na Ihefu. Sisi sasa tuko tunataka tuweke zile rekodi za unbeaten 100. Hapa Afrika hakuna. Wale ndio wametuharibia kuipata ile ya 50.
Kwani Ihefu kosa lao nini? Si walicheza na Yanga, wao wakawa wazuri wakapata matokeo, kosa lao liko wapi?
Inakuwaje unakuwa mwisho ukomae umfunge Yanga kwa nusu wafunge vilabu vingine ukawa hata unajiokoa kupanda ligi kuu? Yaani ubaki hata kwenye ligi tu. Kwa nini umkomalie Yanga Afrika? Ndio kitakachotokea kwamba sasa hichi kisasi ambacho tunaenda kukifanya Jumatatu. Yaani wale tunapiga kama ngoma ya mdundiko. Ile unaona kwenye usajili wa Musonda kuna goma lilikuwa linapigwa kubwa lile. Linapigwa. Namna ya goma lile lilivyokuwa linapigwa lile kwenye ule usajili wa Musonda, ukiangalia kabisa kwenye page ya Young Africans pale. Lile goma lilivyokuwa linapigwa ndo namna tutakavyokuwa tunamtandika Ihefu.
Mgeuza.
Yaani anapigwa dakika ya 3 goli, dakika ya 6 goli, dakika ya 8 goli. Yani goli kama Simba tulimfungaga Simba mwaka 1982 alipigwa goli 90 ndani ya dakika 90. Yani kila dakika chuma.
90. Godi hizi unatupa wewe Godi, kwenye rekodi hazipo hizi Godi.
Kila dakika. Ehe. Nakwambiaje? Nikikwambia mimi utaniona mwongo. Kamtafuta Kibadeni, sawa? King Mputa, kamtafute yule mzee wao wa Simba ambaye alikuwa anang'ang'ania jengo yule.
Kibadeni mwenyewe.
Yule mzee Kilomoni, Hamis Kilomoni.
Kilomoni.
Kamtafute Kilomoni muulize kwenye historia yenu Simba Sports hamjawahi kula goli 90 ndani ya dakika 90. Atakwambia
Iko mazoezi mechi.
sio mazoezi, mechi. Na hiyo Simba ndo wakajifunzia hapo, goli zikifika 8 tu wakicheza na Yanga timu inaondoka. Wakiona half time wamekula goli 4 timu haieleweki, wanaondoka. Walijifunza kwa sababu walipigwa goli 90 ndani ya dakika 90. Kama unabisha nenda kwenye maktaba yao pale na mtafute Hamisi Kilomoni, mtafute King Kibadeni Mputa. Wakishindwa kukwambia ukweli kwa kuionea aibu timu yao, kamtafute kompyuta yule Masande Manara mwenyewe, kamwambie kompyuta, wale wazee wameshindwa kuniambia ukweli, au ukitaka kuwahoja wazee waeke na Sunday Manara, alafu au kamtafute rais wa TFF Tenga yule aliyopita, atakwambia hiyo story.
Wote watatu. Rais wa heshima.
Mi babu yangu kabisa mzee Majani kakitwanga pale Yanga Afrika, na hiyo goli 90 wakati zinaingia yeye mwenyewe alikuwa mchezaji, sijui unanielewa.
Wewe unanizungusha zungusha ujue.
Kwa hiyo yani ninachokwambia mimi goli 90 wamekula kweli, ujue sio masiara. Washafungwa goli 90 ndani ya dakika 90, wao madunduka. Hiyo nakwambia ukweli. Kwa hiyo walijifunzia pale baada ya kula goli 90 ndani ya dakika 90, wakaona huu ujinga. Sasa hivi goli zikifika 8 timu inaondoka. Goli zikifika 4 first half, kipindi cha pili hawarudi. Wasaokimbia malaizi kiwanjani wakicheza na Yanga, chuma pale pale shamba la bibi, wanaruka mabati watu hawaonekani, sisi tunarudi hawapo. Wasakimbia tena mara pili, sisi tunarudi hawapo. Mara ya tatu sijuzi hata wewe umezaliwa upo. Tunaenda Benjamin Mkapa, mechi imepangwa saa 11, wamejichelewesha, wamekuja saa 1 usiku. Wanakimbia wakishaona timu yao na hii timu yao ya sasa hivi hii akina sijui Okra sio Okwa sijui nini, hii timu yao ya sasa hivi raundi ya pili kina Musonda, raundi ya pili 5 zinawahusu.
Mwezi Aprili huo.
5 zinawahusu. Winga Musonda, winga Morrison, Fiston Mayele, Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho, Mudathir Yahya basi. Unaenda huku unakutana na Juma Shabani Soja Bemba karudi, unakutana na Joyce Lomalisa Mutambala. Double center unakutana na Yannick Litombo Bangala, alafu unakutana na kidume kingine kinatoka Mali, hicho kinaingia siku sio nyingi, yani si ndio leo tuna si dirisha linakaribia kufungwa.
Kinakuja hiyo. Mamadou huyo.
Huyo mwamba anaitwa Doumbia, Mamadou Doumbia. Hilo ni dume ambalo una uwezo kulichezesha double center na Dickson Job au Bakari Nondo Mwamnyeto, afu Yannick Bangala Litombo kamsogeza midfield akacheza na Aucho juu yao Stephane Aziz Ki. Blaza, 5 zinawahusu raundi ya pili. Ngoja warudi na mwalimu wao.
Bana, jana wakati tunazungumza na msemaji Ali Kamwe alisema goli la kwanza tunakaa kimya, goli la pili tunakaa kimya, goli la tatu tunakaa kimya, tutashangilia kuanzia goli la nne kwenye mechi dhidi Ya Ihefu. Ni kweli Ihefu wao wanakuwa warahisi kiasi cha kufikia idadi hiyo ya magoli?
Hawana ugumu wote, wakiwa wagumu labda wakiwa kwao, kama wanaamua kulogaloga nini, wanaanza kutuwekea fitina zingine za kimpira. Wanapokuja Lupaso, dimba kubwa, dimba ambalo hata ukija na uchawi wenu kutoka huko nyumbani kwenu vijijini kwenu huko, ukija Lupaso mambo yote pale alishamaliza Mwamposa, sijui alivyofanya sherehe zake za mwaka. Kwa hiyo lile dimba sasa hivi alipokei hizo anasa za kichawi. Kwa hiyo wakija wajue kwamba lile dimba Mwamposa ashalitumia, liko salama kutumika.
Sasa mbona wenyewe kama mnaelezea wengine tu kama ndo anafanya, kwani nyinyi hamfanyi?
Narudia tena, lile dimba lile Mwamposa tayari kashalitendea haki. Sasa hizi linapigwa dakika 90. Kikipigwa pale Ihefu kwa aina ya timu alionayo, sisi sasa tunampangia zile silaha zenyewe kwamba huyu mwamba tuna kisasi naye. Sasa anakutana na Fiston Mayele, king wa mpira nchi. Wanakutana naye, anataka kupiga hat-trick ili aende akaivunje kwanza ile rekodi ya msimu uliopita kufunga goli 16, aweke rekodi nyingine kwa msimu huu. Anakutana na Musonda, new signing katika dirisha hili. Unakutana na hilo balaa ambalo limelipwa hela, linataka kuthibitisha kwamba kweli hela alizopewa hazijaenda bure, yani hela zinataka kutendewa haki. Sababu hiyo sasa tunamuita pesa. Yani yule anaitwa Ken Pesa.
Kennedy Musonda pesa.
Yani yule ni hela imetumika pale. Kwa hiyo hata marefali wetu wanapotaka kuchezesha lazima wailinde ile pesa, isiguswe guswe namna ovyo ovyo. Sio mchezaji acheza halafu mbaya unakuwa unatizama, ukiona anaguswa lazima uwe mkali, ulinde ile ni hela inalindwa pesa. Kwa hiyo Ihefu kuna namna ya kumfunga ambayo Mayele anatakiwa apige hatiki kwanza. Kama akitaka kupiga hatiki Mayele, jiulize Azizi akipiga faulo mbili chuma, bado Musonda hajapiga goli lake la kwanza la Young Africans kuingia. Bado kuna kina Bernard Morrison, kuna Duka Pel Moloko.
Kuna chuma kinaitwa Never Tigere na chenye kinagonga free kick hicho.
Kashaishiwa, ndio maana Azamu akachana naye. Yaani wewe huwezi kuondoka tena kwenye timu za Dar es Salaam ukaenda timu za mkoani ukaamini kwamba wewe tayari uwezo unao.
Kienda kula mchele.
Shughuli imeisha. Yaani kule atatokomea, mwisho wa siku anarudi kijijini kwao, shughuli ndio imeishia huko. Hakuna tena mchezaji wa kimataifa aliyotoka huku kwenye timu zetu za Kariakoo za hizi za Chamazi uende kule utegemee tena utarudi hapa kwa kiwango gani? Yaani Chilwa tayari, huyo tayari, Shishimbi tayari, na ndio maana unaona wengine wamekatwa katwa, wana mgogoro, mara kocha sijui ndio huyo, hata mechi moja hana. Shughuli atakayokutana nayo, yani huu ni usiku wa kisasi, sababu mechi itaanza majira ya jioni jioni saa 12. Kwa hiyo wananchi tutakuwa wengi, tuna hasira. Yani zile hasira za wana Mwanza kushindwa, wana ile game ilipigwa Mbeya ile ya wana Mbeya kwamba wameshindwa kuilinda timu, tumalize na unbeaten zetu hata 50 mpaka 60. Hasira zote tunamaliza sisi wenyewe watoto wa mjini hapa pale Lupaso pale.
Pale pale.
Chini ya goli 5 mimi mwenyewe sishangilii na wala siongei na media, naenda kulala zangu, nimekasirika.
Chini ya goli 5.
Chini ya goli, mimi mwenyewe nina hasira, chini ya goli 5 sishangilii, naondoka nimenuna kabisa yani.
Ni kama hizi mechi mbili tu hazitoshi hivi. Manake jana kama alisema hata kwenye FA tulikuwa kama tunatamani tukutane nao.
Weke tena, yani walitakiwa weke tena. Si tupige au hii mechi ingekuwa siku ambayo wanatakiwa wakipata sare wanabaki ligi kuu. Yani wakipata sare, yani unampiga yani kiasi kwamba yani anashuka daraja, yani machozi yanamtoka. Na hii nakuhakikishia, yani huyu kokote tutakapokutana naye maisha yake yote ya mpira Ihefu ni kuanzia goli 5 ndo tumemfunga.
Hata mechi ya kirafiki
Yani kuanzia goli 5 ndo tumemfunga. Chini ya goli 5 kashinda yeye. Nakwambia mimi hata mechi kesho kutwa TFF, ili ni ombi binafsi kutoka kwa mashabiki wa Yanga. Tukimfunga Ihefu chini ya goli 5, sisi hiyo mechi tunahesabia tumefungwa, alama 3 apewe Ihefu. Hiyo mechi sisi iondolewe kwamba sisi hatujashinda hiyo mechi kwenye msimamo wa ligi, tumepoteza.
poteza. Mnabaki na alama zile zile 50.
Zile zile hata kama tumeshinda 3-0, yani Ihefu wameshinda wao. Zile goli 3 wapewe wao na magoli yale matatu na alama.
Goli maneno haya.
Nakwambia mimi nawaomba TFF sasa hivi na wale Skalia na TFF yake yote, tukishinda chini ya goli 3, sababu sare hawapati, 2-0, yani hiyo 2-0 kuwafunga yenyewe haiwezi kutokea.
Kishinda simtalia nyinyi wale.
5 kuendelea.
Hasira. Bwana Godi.
Tunatafuta nguzo za Kiislamu zile.
Tutakutana mwanangu. Mimi nikushukuru sana mwanangu, na mkanda wako fulani hivi unauhifadhi tu kwa ajili ya mambo namna jinsi yalivyo.
Inshallah. Mkanda wa kocha.
Na kila nikiangalia kila siku nakuona nao tu.
Mkanda wa kocha huu. Robertinho sijui Robertinho sijui Robati.
Robertinho. Utakuja kumkataa.
Mimi namuitaga Robati, mzigo wake upo hapa, akiondoka Tanzania ajua kabisa mkanda wake upo, asiusahau.
Shughuli ipo.
Shughuli ipo, mkanda abadilishi, mkanda ndio ule ule wa vitobo. Mkanda una vitobo mpaka sehemu ya mwisho. Sasa kiuno ngapi? Kiuno 4 nini?
Kiuno
4 au 3. Maana mkanda una vitobo mpaka humu.
mpaka mwisho.
Mkanda una vitobo mwisho hapa. Lazima kiuno 32, kiuno 30.
Ila kama mkono.
Kiuno nne. Kando na vitobo mpaka hapa sasa unafungaje?
Bwana Godi, shukrani sana. Bwana ni GODY Yanga huyo shabiki maarufu wa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jackie Voice.